Tuelekee kaunti nambari 1 ambapo mwongozo wa afya ya akili kwa viongozi wa kidini umezinduliwa huko Mombasa ukiwa na lengo la kuimarisha mchango wa taasisi za kidini katika kutambua na kushughulikia changamoto za afya ya akili. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mwenyekiti wa hospitali ya Chiromo Profesa Frank Njenga amesema kwa muda mrefu imani tiba zimekinzana, hali ambayo inasababisha wengi kuendelea kuhangaika na matatizo ya afya ya akili bila kupata msaada unaofaa. Wakati huo huo, Askofu Mkuu wa Kanisa la Kianglikana Dr. Jackson Ole Sapit amekashifu shambulizi lililotokea katika kanisa la St Peter's Witima huko Othaya, akilitaja kama kitendo kinachokandamiza demokrasia humu nchini.
Church and other faith-based organizations, Hindus, Muslims, and everybody else are fed up with the inaction and sense of paralysis that we have all felt over the years around the subject of mental health.
We come from yesteryears when issues around mental health challenges were regarded as quote-unquote a curse and you are profiled. Our interactions and engagement and training with Dr. Frank and Chiromo Hospital Group has enabled us to appreciate that mental health is an illness like any other illness.
I want to make an appeal to every Christian church. Embrace this. The tool we are launching is not for the Anglican Church, it is for the whole body of Christ. It can also be used by other faith and other practitioners because it blends the issues of faith and what modern science is teaching us, and we want to strike a balance. Life
Kutoka kaunti nambari 1 turuke moja kwa moja hadi